Wa chuo kikuu cha Kabianga katika kaunti ya Kericho walilazimika kukesha kwenye kijibaridi kikali baada ya bweni wanalolitumia kuteketea usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Nyambura Kagia anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na wanafunzi hao, moto huo ulizuka wakati walipokuwa kwenye maandalizi ya kulala. Wanafunzi pamoja na wafanyikazi wa chuo hicho walishirikiana kupambana na moto huo kwa zaidi ya saa 2. Hakuna majeruhi aliyeripotiwa kwenye mkasa huo. Wakazi wa Igare, eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, waliandamana mapema leo kulalamikia kuharibika kwa barabara inayogusia Igare na Nyancheki. Kulingana na wakazi hao, ubovu wa barabara hiyo umeathiri shughuli za uchukuzi na kuathiri biashara. Wenyeji wa eneo hilo wanamlaumu mbunge wa Bobasi Innocent Obiri kukosa kuwajibikia ukarabati wa barabara hiyo yenye kilomita 20 ili kurahisisha shughuli za usafiri kwa wenyeji. Na katika kaunti ya Kiambu, serikali imeanza juhudi ya kuwahamisha wafungwa kutoka gereza la Thika hadi magereza yaliyoko karibu kama njia ya kudhibiti maambukizi ya mchamko wa maradhi ya kipindupindu gerezani humo. Kulingana na katibu mkuu wa huduma za urekebishaji tabia magerezani Mary Muthoni, watu 38 walithibitishwa kuugua kipindupindu. Hatimaye, katika kijiji cha Maina Nyahururu, kaunti ya Laikipia, maafisa wa usalama wameharibu zaidi ya lita 1000 za pombe haramu baada ya kufanya msako mkali eneo hilo. Kulingana na polisi, ulanguzi wa pombe haramu umekithiri mno na kuathiri maisha ya familia nyingi, huku idadi kubwa ya wakazi wakionekana kudhoofika kiafya kutokana na ubugiaji wa pombe hiyo aina ya kangara. Nyambura.